Kwanza nimesema niombe sana bodi ya ligi, hususan kamati ya masaa 72. Kabla tujazungumza hayo nilozungumza, kanuni ziliwekwa kwa sababu ya kulinda mpira kwa maslahi mapana ya taifa hili. Wakasome kanuni ya 46 kifungu kidogo cha 10. Ally Kamwe anastahili kupewa adhabu kama kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans, sio mimi.
Hebu irudie kidogo.
Kanuni ya 46 kidogo kifungu kidogo cha 10. Ally Kamwe kama kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans ameukosea mpira.
Kwa nini?
Ukisoma ile kanuni haitoi option yoyote kwa kiongozi wa mpira kumshutumu mwamuzi hadharani kwa wazi wazi. Ziko taratibu ambazo yeye kama kiongozi alipaswa kuzifuata kuliko kile ambacho alichokifanya. Lakini niseme Jadu, walijiita, walisema wao hawaogopi. Wakaona alifai wakajiita gusa achia, klabu bingwa kaaga. Leo wameweka na msemo mwingine unaitwa Malalamiko FC. Lakini kibaya zaidi, wanajaribu kwenda kutengeneza propaganda, kwenda kuchafua mpira na watu wa mpira. Sababu neno la Kiingereza mnasema no research no
No right to speak.
Shida ndio hiyo. Wanawatuma vijana ambao hawafanyi research, wanakurupuka. Wenye haki ya kupigia kelele waamuzi tulipaswa ni sisi Simba Sports.
Kwa nini?
Lakini kwa sababu sisi Simba ni wakubwa, tumeshamachua, hata kulalamika hayo. Sisi tunakwenda kucheza mpira kwenye pichi, tunaamini sheria ikienda kufanya kazi na zinakwenda kufanya kazi, tunakwenda kupata nini? Matokeo. Jadu, nisikilize. Mara nyingi huwa sipendi kusema, lakini kwa sababu wanatuchokoza kusema, nasi lazima tuseme. Kwa sababu hili ukipata mafanikio, hii ndo maana halisi ya ubaya bwela. Mechi 15 za Dar es Salaam Young Africans, waamuzi 7 ndio wamechezesha. Mechi 15 waamuzi 7 ndio wamefanyaje?
Mechi 15
Wamechezesha.
kwa kumsaidia sasa mkuu.
Mechi 15 za Simba waamuzi 12 wamechezesha. Na angalia Jadu, niwaambie Watanzania wajue, kwenye mechi 15 mechi 7 za Yanga wamechezesha waamuzi wawili.
Tafsiri yake?
Maana yake nini?
Maana yake Dar es Salaam Young Africans kuna waamuzi wao wanatembea nao kwenye mechi. Mechi 7 brother, waamuzi wawili. Sizungumzi kwa kuropoka, nina research na hakuna mwamba yote anaweza kuja kukaa kama mimi kwenye kamera akasema Kisugu muongo.
Hayupo.
Dodoma Jiji na Dar es Salaam Young Africans, nani mwamuzi? Sema Ndalijige.
Nani?
Ndivyo sivyo?
Nani?
Alijige si mnamuita sio Ndalijige ndio huyo huyo. Nenda kaangalie mechi ya Azam na Yanga, nani mwamuzi? Nenda kaangalie mechi ya JKT Tanzania, nani mwamuzi? Kwa nini wanatembea na mwamuzi mmoja? Au wanataka nasi tuseme?
Kwani Kisugu waamuzi wanapangwa na nani kuchezesha mechi?
Sasa nendeni mkamuuliza Ally Kamwe analalamika kuandika barua waandishi, mkiniuliza mimi mnanionea, mimi nakuja kuwatetea waamuzi kwamba wanafuata sheria 17 za mpira wa nini? Wa miguu.
Kwa hiyo hapo utasema Yanga wako sahihi.
Na hapa nilikuwa naonyesha mimi nilikuwa naonyesha namna ambavyo watu wanapaswa kulalamika ni sisi,
Okay. Sio wao.
sio wao.
Okay.
Wanaandaa vijana wao, wanatengeneza propaganda na kuleta taharuki kwenye mpira. Nina ushahidi, kuna kikao kimekaliwa, wakawatuma vijana wao kuja kutengeneza sitofahamu katika mpira. Sisi watu wa mpira hatutakubali, tutapambana nao.
Una ushahidi?
Ndio wapo.
Lakini wao wanacholalamikia attempt za Mpanzu hasa hasa kwenye penati hayakuwa makosa ya kibinadamu kwa upande wao.
Kabla hujalalamika kwenye penalty, mlalamikia nani Azizi Mapenzi anakosa. Wao kama wanapewa penalty wanakosa, wanalalamikia sisi, wanamlalamikia mwamuzi, hawapewi penalty. Lete historia kwenye klabu gani kwenye ligi ya NBC kwa mwaka huu? Dakika 90 penalty mbili, timu gani imepata? Timu gani kwenye ligi ya NBC? Ni Yanga. Sasa kama wanapewa penalty, kama wanakosa, wanamtaka mwamuzi akafunge.
Na wewe uliziona sisi zilikuwa halali lakini.
Zote penalti halali, na ndio maana waamuzi wao waliopewa dhamana wamekwenda kufanya maamuzi, na penalti isiyokuwa halali maana yake kamati ya saa 72 ndio ukirejea katika kile kifungu cha 46 kifungu kidogo cha ngapi? Cha 10. Umeelewa vizuri? Pale kamati ya masaa 72 ndio inatakiwa kwenda kufanya nini? Kazi yake. Wao ndio wenye mamlaka kwenda kutafsiri. Kwa sababu mpira ngoja niwaambie watu, kuna taratibu moja ndogo sana. Mwamuzi kuna watu wako nje wanamfanyia assessment juu ambavyo mchezo unafanyaje, unavyoendelea. Mwamuzi huyu kazi yake kwenda kupeleka ripoti kwa kamati iliyomtuma. Leo Ally Kamwe ndo kamati.
Ally Kamwe ndo kamati. Hao wamezoea kunyonga, tumewaambia mwaka huu mkinyonga nasi tunanyonga. Mkichinja nasi tunafanyaje? Miluzi imeanza kupigwa na itapigwa sana mwaka huu.
Kisugu, umezungumzia namna ambavyo waamuzi wapo sahihi kwenye maamuzi yao, na hapo umetaja hata penalti zile ni halali. Kwa mechi hizo ambazo umezitaja na hao waamuzi wawili kuchezesha mechi zote hizo za Yanga, maana yake wanaowateua ama kamati ya waamuzi iko sahihi pia.
Mimi sijalaumu kuteuliwa waamuzi kuchezesha hizo mechi. Nilikuwa natolea mifano kama swala la kulalamika, tungelalamika sisi. Kwa sababu ndani katika malalamiko yao wanasema kuna waamuzi maalum Simba wanatembea nao. Ndivyo sivyo malalamiko yao? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo kama waamuzi, mimi nimetoa mfano wao waamuzi wawili na watatu, lakini kuna mwamuzi mechi nne Alijige kachezesha, hawezi hata mwenyewe kukataa. Mimi nina ushahidi.
Bana, anaitwa Arajiga.
Mimi msalamu niache hivyo hivyo, kama hujanifahamu niache hivyo hivyo niseme. Wewe fikira yako Wanyaturu hapa nilivyoongea ndo msalamu sasa. Lugha tofauti shehe. Kuna Mudi na kuna Mohamed. Wewe unasemaje?
Baba, mnajivunia Elie Mpanzu, gari imewaka, mnajivunia.
Moja katika wachezaji bora kabisa. Na niliwahi kusema kuongea na nyinyi waandishi wa habari. Katika wingi bora Afrika Mashariki na Kati, unamtaja Elie Mpanzu. Winga moja bora kabisa. Mimi naamini yako makubwa anakuja kuyafanya. Na moja ya vilio hivi, moja ya kelele hizi, watu wanavuta taswira. Hiyo machi, hiyo machi, hiyo machi, hiyo machi. Huyu Mpanzu moto umewaka huyu. Inakuwaje?
Wewe hujasikia wao?
Wanatafuta pa kwenda kujifichia.
Wao wanasema mkimsema Aziz Mapenzi atakosea mechi zote, si machi 8. Dadeki.
Kwani level wale yule yule?
Najua siku hiyo.
Sawa, bana, wajina wako sasa Ally Kamwe yeye amesema
Rashid unanikosea, badilisha.
Wajina wako Ally Kamwe.
Mimi sio jina wangu, mimi naitwa Ali, yule anaitwa Alphonse.
Sawa, huko huko. Anasema yeye kwa maelezo yake anasema haki pamoja na kwamba inachelewa lakini huwa inapatikana, na anasema haki haitapatikana sehemu yoyote, wao wanaisubiri sana Machi 8 ndipo haki itakao kwenda kupatikana.
Kwa hiyo katika klabu bingwa barani Afrika kule haki kulikuwa hakuna. Shida iliyokuwepo, ogopa sana ukiwa ukikimbizwa sana ukaamini kwamba jani la mua naweza nikajifichia watu wasinione, panakuwa shida. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi ukajifichia kwenye mti wa nini? Wa mua. Ali kuna sehemu anatakiwa anataka ajifichie. Ali aelezee kweli kwa nini Yanga wametolewa katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini Yanga wametolewa katika uwanja wa nyumbani? Kwa nini Yanga wametolewa wamekosa zaidi ya bilioni 2 na milioni 200?
Kwani hakuwahi kusema?
Wao wanatafuta kichaka cha kujifichia.
Hakuwahi kusema kwa nini wametolewa?
Wewe uliwahi kumuuliza? Wewe uliwahi kumuuliza Sheikh?
Bwana, tuko Babati hapa Kisugu.
Najua tuko Babati. Ili jadu wewe alikuhusu linamhusu Rashidi. Mungu aliwahi kuongea kwenye Biblia wale wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Una sasa lugha. Wewe jadu haumo lakini wewe humo. Wewe humo.
Bwana Isa Katamba hapa sana sana sababu mchezo wenu ni kesho kutwa tarehe 6 Kisugu.
Sio mimi.
Pia ile tulizungumzie. Mmepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans. Isa anasema mchezo wenu wa pili kupoteza ni Tanzanite kwa raha.
Kwanza
Kipindi mnacheza naye baadhi ya wachezaji hawakuwepo, hivi sasa wapo. Yupo pale Profesa Mtenje Juma Albano kutokea Tanga, Tanzania.
mimi nimpongeze sana Isa. Isa ni mdogo wangu. Na mmoja katika vijana ambao nakubali wanajua kuchapa kazi Isa. Lakini Isa kilichomtoa Dar es Salaam kumleta Babati kuwa msemaji wa Fountain. Kama anapokosa kusema, maana yake hana sababu ya kukaa wapi? Babati. Kwa hiyo moja ya kusema ni moja kutekeleza wajibu wake. Lakini ubora wa Simba na ukubwa wa Simba Isa anaujua. Mimi nawaambia siku zote wanadamu, nawapa tahadhari. Mungu ametumba katika umbile, ametupa viungo vingi sana. Viungo viwili hivi huwa havikubaliani, mdomo na nafsi.
Okay. Haviendi sambamba.
Haviendi sambamba, mdomo na nafsi. Mdomo wa Isa unasema kwamba Fountain kesho na kesho kutwa anapata nini? Lakini nafsi ya Isa inajua kwamba Fountain anafunga.